Tunakuja tunasema Uislamu unasimama kwenye vyanzo viwili, Qur'ani na Sunna. Sasa ijtihadi inakuwaje tena? Hii ijtihadi ya maswahaba ilikuwa ni tafsiri ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bado hata ijtihadi yenyewe inakwenda kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ijtihadi tunasema mustaqilla kwa maana kwamba ni chanzo kinajitegemea sasa hivi hakiwezi kuvunjwa, lakini sio mustaqilla kwa sababu bado chanzo chenyewe kinategemea Qur'ani na Sunna. Haiwezi mtu akaja akajitahidi tu kichwa mchunga kama tunavyosema kwamba mawazo yako tu makavu makavu useme mimi naona hivi. Hapana, ijtihadi lazima itegemee Qur'ani ama itegemee Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndio inakuwa ijtihadi. Kwa hiyo ijtihadi hii inarudi tena kule kule kwenye Qur'ani na Sunna.